Yeah. Kwanza naitwa Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, rais wa milele, mkurugenzi wa Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Baba mwenyewe nani? Nyoshi El Saadat. Nikizani Ephraim Kibonde, mimi kwa mara ya kwanza nimemfahamu hii mashughuli ya MC kwenye maburudani, kwenye uzinduzi, si unaelewa? Mimi nakumbuka enzi tulikuwa FM Music International Felician Muta. Najua anesha kutufanizia ile shughuli mara mbili. Ndio nakuwa namfahamu pale. Na mimi namfahamu kama ni mtu watu wanasema kama mtu akakufa jua anaanza kumzungumzia mazuri yake. Lakini mimi upande wangu mimi nilikuwa namuona kwa sababu alikuwa ni vizuri, nilikuwa namfahamu kama ni mtu wa watu. Kwa sababu shughuli nyingi, unaona shughuli nyingi pia wakakuita ni kwa sababu anakufahamu. Sio aseme kwa jina wanakuona kama wewe unafanyisha shughuli nzuri na ni mtu mzuri sana. Sio mtu muoneza kwa mtu mbaya atasema yule kwa shughuli yake tumchukue ni mtu mbaya. Akienda alihuzuria sana kwa mashughuli nyingi. Walikuwa wanamuhitaji sana kwa sababu kwa mtangazaji mzuri, alikuwa MC nzuri, alikuwa pia mkarimu, anajua kuongea. Hata juzi ya mwisho mimi na ya mwisho tulipiga harusi ilikuwa ya dadake na mtoto wake na Wanjara. Ya jo tulipiga, alifanya ile shughuli yake, jo ilikuwa mara mwisho kukutana na yeye pale. Ya.
Okay.
Ya, na mimi najua alifanya mimi kipindi pale Clouds, ilikuwa kama miaka 15 ya Clouds. Na nilifanya kipindi pale. Ya. John Kizani kipindi nimefanya naye mara ya mwisho ilikuwa miaka 15 ya Clouds. Ya.
Okay. Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watunzi maarufu sawa katika nyimbo za kawaida za mapenzi, za maisha ya kawaida na mambo kama hayo, na nakumbuka kabisa wimbo wako wa kwanza kabisa ambao uliweza kutunga au kuwa sehemu ya waimbaji wa wimbo wa majonzi ilikuwa ni kipindi cha hayati Baba wa Taifa.
Ya. Uipokee roho yake peponi upate kumpumuzisha milele. Ephraim Kibonde wa Tanzania tumepatwa na mshtuko mkubwa, tunabaki nani? Tukikukumbuka tunakulilia Ephraim Kibonde, vitu kama hivyo, si unaelewa? Yeah.
This time haujafikiria kutengeneza wimbo wowote ambao utakuwa ni faraja kwa nyumba na nyumba ambazo zinapoteza nyumba zao, ndugu zao?
No, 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 zipo naona sisi tuko tayari. Unaweza kutunga nyimbo, unaweza kutumia ile njia, lakini vitu kama hivi jose tunaomba, tunaita wale kama gisi Dakota alifanya ya nani ya Ruge, alituita wasanii tukaimba, naye pia ni mtu mkubwa na ile kampuni weko na studio THT wapi wanaweza kutuita tena, tunaenda tunamwimbia, ni kitu kikubwa sana. Wale watu weko maarufu sana, wale wetu wanasaminika na jamii ya Tanzania, inabidi kuwaenzi kwa vitu kama vile, hata wale wanaweza kupotea, lakini ile inabaki kumbukumbu kwamba kina Nyoshi alimwimbia, kina Alikiba alimwimbia, kina Nano alimwimbia, sio na vitu kama hivyo, na ndio sisi tunahitaji, unaelewa? Yeah. Asante.